Kazi vizuri kwenye level ya kimataifa na vitu vingine kama hivyo. Nadhani Marioo anaposema watu hawasupport alikuwa anamaanisha kwamba watu wawape nafasi basi, wasionekane ndani tu, waonekane na nje. Kwa wale wanaoonekana nje ya nchi basi wawape nafasi ya kuweza kusukuma mziki wao. Marioo ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa na wenye hits nyingi kuliko msanii yote kwa kipindi. Mpaka huu mwaka tunaomaliza, Marioo is the best. Kwa hiyo ukimwona hadi ana complain, manake bado ana kiu ya kuweza kutanua mziki wake kupeleka wigo mbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kufika mbali zaidi, au wale mapromota au wale wadau ambao na wadau wengine kule waweze kusaidia vipaji kama vya kina Marioo visiishie kwenye mipaka ya Tanzania tu, waweze kwenda international, kwa sababu kibongo bongo Marioo is the best.
Yeah, sure.
Lakini nadhani anatafuta njia sasa ya kuweza kujitanua kwenda international zaidi, na Mungu atamjalia kwa sababu ana kipaji, ana melodies, ana vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza kumfikisha mbali.
Structure nzima ya muziki wa Tanzania sasa hivi imekuwa imegubikwa na wasanii kuweza kuvutana wenyewe kwa wenyewe, especially wale wasanii ambao wako juu huko top 3 ya wasanii. Hapa namzungumzia Diamond pamoja na Harmonize. Wewe ni moja kati ya watu ambao unaheshimika sana na umewahi kuwa karibu nao. Harmonize umewahi kufanya naye kazi, Diamond the same umewahi kufanya naye kazi, na ni vijana ambao wao unawafahamu. Kwa hili linaloendelea sasa hivi, kama msanii ambaye ulikuwepo na ni mkubwa wao, unalizungumziaje?
Nimeshazungumza sana kuhusu Diamond, kuhusu Harmonize, kuhusu Alikiba. Uzuri wangu ni kwamba sina kundi hapo, nawapenda wote na nawaheshimu kama wasanii ambao ni ramani ya nchi yetu. Na nimesisitiza sana nikasema ushindani wa mziki sio beef ile kuchukiana personal. Lakini sasa hivi unaona kabisa hata maelezo yanayoenda kama watu wanachukiana personal. Kwa hiyo kwa sababu nimejaribu kusema na nimesema na nimesema, nisije nikaonekana so dingi naye mbona anasema sana.
Anasema sana.
Itabidi ninyamaze nikae pembeni, lakini pia nyie media mna nafasi kubwa ya kutofurahia haya yanayoendelea. Waendeleeni kuambia watu na mashabiki mbalimbali kinachoendelea hapa. Nilikuwa nasema hata mwaka jana, mwaka juzi niliwaambia na kuasa, tunapoelekea tutatokea kina Tupac na kina Biggie. Tutapoteza watu wa maana, watu potential kwa nchi yetu. Jaribu kuangalia jinsi ya kuyaweka sawa haya mambo, pamoja na kwamba kuna maumivu kwa watu wengine, ili tuachane na vitu vinavyoendelea. Hii tunachocheka cheka nacho hiki kitakuja kufika sehemu mbaya sana, kwa sababu kitu ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba kila mtu anapofunguka sio ushindani tena. Kinachofunguka sasa hizi inaonekana kuna beef. Na kama beef inaendelea sasa hivi tutaenda kupoteza kizazi cha maana sana. Na nikuahidi tena, akipotea Diamond, akapotea Harmonize, akapotea Alikiba ambao ndio chachu ya muziki wetu, tutapata kazi sana kupata watu wa aina hii kwenye muziki wetu.
Okay.
Tuendelee kuwa support wote bila kuangalia unampenda nani. Hawa watu ni muhimu, hataki kumpoteza yoyote katika kipindi kama hiki na vitu vingine kama hivi.
Okay, sawa. Umeweza kusema kwamba umesema mengi sana, lakini umeweza kufanya nao kazi na imani kwamba ukikaa nao chini mmoja mmoja ukajaribu kuwaitisha, labda kuongea na baadhi ya watu ambao pengine mna nguvu kuwajumuisha kwa pamoja kama master, umefanya nao kazi wote hao, hauoni kama kuna haja ya kukaa nao chini kuzungumza? And of course tumekuwa tukilia tuwe kama Nigeria tusapotiana, lakini tumeona hata tukaenda nje bado still watu wanaendelea kutupia na maneno. Master, kwa nini usitumie Professor Jay uzoefu wako na ukubwa wako kuwakalisha chini kumleta nao?
Nimeshafanya kazi na Diamond, nimeshafanya kazi na Harmonize na wote mnajua. Na wote wananiita daddy na wote wananiheshimu na mimi nawapenda na nawaheshimu sana kwa ukubwa wao. Lakini ukiona tumeongea na vitu havisikiliziki, maana yake imefikia point of no return, kwamba hapasikiliziki tena. Hatujui wana matatizo gani deep inside, lakini ukweli ni kwamba tumeshasema na wanasikia, kwa sababu hizi media hata zilizopo hapa ni kubwa. Tumejitahidi kwa upande wetu kwa kiasi tunachoweza. Sasa hivi tumemwacha kudra za Mwenyezi Mungu, sasa tuache wenyewe waamue kama wanataka kwenda huko wanapotaka kwenda au itakuwa kitu gani, kwa sababu kila mtu ameshasema na nadhani wanasikia, lakini kama watataka kuendelea, sisi tutakuwa waangaliaji, kwa sababu tumeshasema vya kutosha na tunapenda Mungu aepushe balaa hili lisije katokea kama nilivyosema akina Tupac, akina Biggie, kwa sababu tunachoelekea sasa hivi ni beef za kuanzia kwa wasanii wenyewe na beef za kwenda kwa mashabiki wao. Nasikia maneno yanayosema kwenye mitandao na sehemu nyingi, ni kitu kibaya sana kwa industry yetu, kitu kibaya sana kwa Bongo Flava.
Okay, sawa.
Speaking of muziki wako sasa hivi, unajua mtu akimzungumzia Professor Jay anazungumzia moja kati ya wasanii ambao wameibuild hii Bongo Flava. Mimi nimeanza kukusikia wewe ni mdogo sana mpaka leo hii tunakuona huko pale. Siri ya wewe kila siku kuendelea kushine kama vile, kwa sababu nimeiona ngoma yako mpya, hata mtoto mdogo ambaye amezaliwa anaweza akasema wewe ni msanii mpya. The way unavyo run na fashion na vitu vya namna hiyo, huwa unatumia nini na kitu gani ambacho huwa una focus sana?
Cha kwanza niendelee kushukuru sana vyombo vya habari vyote vyote, TVs, radios, online TVs na vitu vingine kama blogs na vitu vingine. Siwezi kuwa Professor Jay bila blogs, ndio maana hata hapa mmenisimamisha nimesimama. Lakini siwezi kuwa Professor Jay bila mashabiki ambao wamekuwa wakinisupport kila siku.
Lakini jambo la msingi ni kwamba lazima tuzingatie time, lazima tuzingatie dunia inakwendaje, lazima tuangalie muziki unakwendaje. Ninachojitahidi kufanya ni kufanya muziki kutokana na wakati unaokwenda. Kizungu anasema lazima uwe versatile, lazima unabadilika, unafanyaje. Ukifanya style yako ile ile kila siku watu wanaichoka na vitu vingine. Kwa najitahidi kufanya vitu vya aina mbalimbali kutokana na muziki unavyokwenda, na namshukuru Mungu. Shikilia sasa hivi ni one of the best song, na wengine wanaliita ni goma la taifa. Hiyo yote ni kwa sababu kuna mabadiliko yameonekana, kuanzia kwenye recording kule kwa Tongwe Records kwa Bin Laden mpaka kwenye video ya Hanscana, mambo yamekwenda tofauti, dressing code na vitu vingine, kila kitu kimeenda poa na tumebadilika sana. Lakini big shout out kwa Young Lunya na Maua Sama, wameongeza kitu kikubwa sana na kunirudisha. Naonekana kama na miaka 12 wakati mzee anapiga fote kadhaa hivi naelekea 50, au sio?
Mimi nashukuru sana kwa time yako Big, enjoy the show.
Thank you, thank you very much. Endeleeni kusupport muziki mzuri, lakini pia endeleeni kusambaza amani na upendo kwa wasanii wa Tanzania. Tushirikiane, tupendane, tutoe muziki hapa tuupeleke mbali zaidi, na najua nyie vyombo vya habari mnaweza zaidi kuliko sisi.
Tunashukuru sana pa.
One love, one love.